Viongozi wa dini, sisi ni binadamu kama binadamu wengine, na nyinyi viongozi wa dini ni binadamu kama binadamu wengine, na kila mtu ana hisia. Ningeomba kutumia hadhara hii kuwaomba, badala ya kumnyoshea mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, tumuombeeni na kumtia moyo. Hakuna wakati mgumu kiongozi anaupata, kiongozi yoyote anapomuona kiongozi wa dini anamnyoshea kidole wakati alitegemea akimbilie kwa kiongozi wa dini akafutwe machozi. Naomba tena niwaombe sana. Ziko nyakati mimi nishawahi kushuhudia nikasema kiongozi huyu alitamani kutiwa moyo, lakini ona wanapomshambulia. Na ndio maana imefika hatua viongozi sasa inabidi watengeneze watu wa kuwasifia. Nyinyi mnajua kwenye maandiko, mimi kwenye Qur'ani sijui sana, lakini kwenye maandiko mnajua ya kwamba hata Mfalme Daudi alikuwa na watu ambao kazi yao wanakuwepo pale kupiga vinubi. Maanake nini? Maanake kiongozi anataka angalau asikie mziki apate faraja fulani. Kazi ya uongozi ni ngumu, ni matatizo unalala mtu saa 9 usiku hajui kama umepumzika, hajui. Juzi tulikuwa na mkongamano hapa la press conference hapa, kuliandaa tu lile, unakuja hapa mpaka unatoka saa 10 usiku, bado unatakiwa kusoma, kuwa na data za uhakika. Unaamka, nimetoka kwenye mkutano na tafuta ya kuegesha usingizi hivi saa 9 mtu anapiga simu, anakuambia unajua nimekutafuta sana miezi mitatu, mimi ndio fulani. Yani anataka umkumbuke saa 9 usiku. Unafikiri kazi ni rahisi? Hasa katika stress zote hizo kiongozi ana sacrifice. Waza katika level yangu ya mkoa ni hivyo. Je, katika level ya Rais Samia mangapi anakutana nayo? Na wengine anawafahamu, taarifa zenu anazo, lakini anasema hapana, huyu kiongozi wangu wa dini binadamu, anaamua kukaa kimya. Lakini ukisimama unapomshambulia, sasa jamani, twende kwenye mapambano tena. Kwa hiyo nimeona nitumie fursa hii jamani kuwaomba, tumtieni moyo Daktari Samia, tumuombeeni Daktari Samia. Nyinyi wenyewe viongozi wa dini mashahidi, kachukua nchi akasema potelea mbali, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kakangu Mbowe njoo, ndugu yangu Lissu uko wapi? Niko si wapi, mimi nakuja tukutane huko huko. Nani uko wapi? Niko njoo nyumbani, njoo tujenge nchi. Anahangaika kureconcile nchi, anahangaika kuhakikisha kila mtu anampa nafasi ya kutoa mchango. Kaenda mpaka kwenye mkutano wa kina mama wa Chadema, hakujali. Wana CCM tukaanza kumsema mama anaenda wapi tena huku, hao watu hawaaminiki. Mama akasema hapana, alimeriski mpaka chama chake. She went beyond utamaduni wa chama chetu. Nini? Anatafuta amani mama watu, anatafuta amani.